Welcome back to my YouTube channel, pale YouTube kama kawaida, Okello Chris Opek. So leo nilikuwa nataka niwapige story my first time in prison venye kulikuanga. So during that time nakumbukanga I was very young man, nilikuanga class 6. So and then nilikuwa na best yangu fulani hapo. So this friend of mine akakujanga akaniambia, so sisi tuko napendanga kuwatch movie sana. Unajua huko home machuo mnapatanga like mnapenda kuenda kuwatch movie hizo za DJ Afro kwa mahalls. So tulikuwa tumezoea kuenda every weekend, holidays, tulikuwa tunashindanga tukiishia huko. So there's this time yenyewe tulikuwanga na sasa ikafikanga, I remember ilikuwanga, sikumbuki vizuri like year, but I remember on a December ilikuwa 25th. So tulikuwa tumetokanga tumeishia form, unaona? Tumeishia like form 2 ya watu ile, mmeshadunga kisha sasa mnaishia huko matao, mnaenda mnatembea, mna have fun, yeah. So kinda things. So tuka have fun, tuka have fun, tuka have fun. And then during the day tukitembea hivi tukameet dem fulani tulikuwa tunasoma naye. Alikuwa ni kade tudem tuwili tulikuwa pia tunatembea. So tukaamua tutatembea nao mademu. Hiyo time tulikuwa class 6, so tukakuwa ni kama ma classmates tunatembea pamoja. Tukaenda tukatembea, tukatembea, tukatembea. And then so ikafika matime ya kitu kama saa 8 hivi. So mimi nikaenda nikawatembeza place fulani inaitwa Kibunja. Kibunja, I think watu wengi mnajua Kibunja. Kibunja ni place yenye watu wengi wamepita juu, ni kwa highway. Hiyo highway inakuanga yani like hiyo Great North Road from Nakuru ukiingia side ya Western. Utapata place kunaitwa Kibunja hapo hivyo. So kama ushaipita Sarigao ukikuja hivi all the way ukiingia side za Kericho, unaingia Eldama Ravine, kuingia hizi side za huku Western Region. So ushaipita Kibunja. Sasa tukaishianga hapo hivyo. So nikawapeleka machomi ya movie. Hiyo time tulikuwa baka na imagine tuko na tudem tunawapeleka kuwatch movie kwa hall. Ni venye wewe unaweza peleka dem yako mwende mka watch nini ball kwa hall. So sisi tukaenda nao today. Hiyo time tuko wadogo, so it's not a big deal. Tukaenda tukalipa movie kama kawaida next pale. And then sasa movie ikaanza vizuri. Tukaanza kuwatch movie. Kidogo kidogo mi tukiwatch hivi movie, jamaa fulani akienda kufungua hivi mlango, alikuwa ni jamaa wa kulipisha movie. Tukasikia amepigwa slap, ta! Akaangushwa ndani ya gari. Kumbe kuna lori ilikuwa imekaa, lori ya wanapolisi, and then wakaeka, unajua wakikuja sana sana kwa mavideo shop wanga wanakuja gari side ya mlango ya nyuma inaangalishwa kwa mlango ya nini ya video, and then sasa mnapigwa mkiingizwa huko ndani. Sasa alipigwa slap kama ameingishwa pap. Sina tukashangaa bana, what's up man? Sasa kulikuwa na milango mbili, tukijaribu kupatia mlango mwingine, kumbe ilikuwa ishafungwa. Kumbe ni kama walikuwa wamekuja before wakafunga hiyo mlango, and then sasa tukislapiwa tunaingishwa kwa hiyo mlango ingine, tunatokea kwa hiyo mlango tukiingia ndani ya lori, unapigwa ukiingia kwa lori, wengine wanapotelea chini huko, wanatokea wanapotea. But sasa sisi tulipigwa ta ta ta, tumechanganyikiwa. Mimi nimeingia hapo hivyo man, nimefika tumepelekwa huko tukiwa barabara, hata sijui nani watu wenye tulikuwa nao siwaoni. Tumefikishwa station. Kuangalia hivi mimi napata wenye ule jamaa mwenye tulikuwa naye ashapotea. Nimebaki mimi nao mademu na watu wengine sasa wengi wanaume huko manzi, mwanaume unaulizwa ID iko wapi? Kofi pa. So at that time ndiye akakuja wakapata kuna wasichana. Kupata wasichana wakauliza nani waliwaleta? Wakanitaja na wakataja huyo jamaa. Huyo jamaa hakuwa advantage. So mimi nikashikwa. Napigwa mabare, papa, makofi. Wala sikuhurumiwa hadi. Na nilikuwa young man. So ati mbona tunaleta wasichana watoto wadogo kwa movie? So mimi ikakuwa ni kaa kesi different. But sasa hawa watu wakaulizwa home ni wapi nini, ni kama walibebwa na gari wakarudishwa home. Sasa mimi naye plus hiyo mbogi yenye tulikuwa hapo tukaachwa huko ndani. So watu mkwanza kupigiwa madhe wao ati yeye, mimi nikaogopa bana, siwezi nikapigia madhe yangu manzi. So tunya tu kupigianga wazazi wetu manze, ikabidi tu tumelala huko ndani manze, ni kunoma. Hiyo usiku tulikuwa tunapigwa si jokes. Napata na jamaa hizo ni kama ako na mahasira za bibi yake, anakuja hapo anatoa mahasira na nyinyi hapo. Sasa kesho yake watu wenye kuna wenye walitoka hiyo jioni wenye walikuwa wanalipa kama 1000, At that time bana, 1000 ilikuwa pesa mingi. It's not like nowadays. So 1000 kuna watu walikuwa wameshatoa, wameshatoka. Sasa mimi nilishindwa kuambia mzazi. Nilikuwa na namba but singepigia mzazi. So kesho yake nikakuja nikaambia madhe, nikakuja nikamdanganya tulienda mahali kwa kina beshte fulani hapo. But sikuweza kurudi. Saa madhe akani ni juu ilikuwa ni 25th, ni kama ali understand juu ni hiyo festive season. Akaniambia ni sawa. Mazee. Juu nililala ndani for one day and it was my first time I was in class 6. 20 25, imagine, usiku mpaka 26 asubuhi nilikuwa jela. Usitake jua mimi.